Afande mgeni rasmi, awali ya yote napenda nikushukuru sana kwa kutenga muda wako na kuja kujumuika nasi jioni ya leo katika sherehe za ufungaji wa shindano hili la mkuu wa majeshi, licha ya majukumu yako ambayo naelewa yanakuzonga sana siku hadi siku. Napenda nichukue fursa hii kwa niaba ya wanachama wa TPDF Lugalo Club, kwanza nikupongeze kwa kufanikisha sherehe za miaka 60 ya JWTZ na shindano ambalo unalifunga leo likiwa ni moja ya sherehe hizo. Aidha, nitoe shukrani za dhati kwa wageni waalikwa wote kwa kukubali kuchukua muda wenu kuwa nasi usiku huu katika hizi sherehe za ufungaji wa hili shindano. Afande mgeni rasmi, shindano hili ni mwendelezo na ni sehemu ya sherehe za kuadhimisha miaka 60 ya JWTZ ambazo zilisheheni matukio mengi sana ambayo kwa kweli yalionyesha ubora wa JWTZ chini ya uongozi wako. Nichukue fursa hii kuwashukuru NMB kwa kudhamini mashindano haya kwa takriban sasa miaka 7, na kila mwaka wanazidi kuyaboresha na hivyo kuleta mvuto wa kipekee unaoshawishi wachezaji kutoka klabu zingine nchini kuja kushiriki. Pia shindano hili kutokana na ubora wake, TGU imeyaweka katika kalenda yake ya kuwa miongoni mwa mashindano yao. Afande, nafurahi kukueleza kuwa benki ya NMB ambao wamedhamini mashindano haya kwa mwaka wa 7 mfululizo inadhihirisha ni jinsi gani ipo karibu na klabu yetu na pia kwa JWTZ kwa ujumla, na pia inarudisha fadhila kwa Watanzania. Afande mgeni rasmi, awali ya yote napenda nikushukuru sana kwa kutenga muda wako na kuja kujumuika nasi jioni ya leo katika sherehe za ufungaji wa shindano hili la mkuu wa majeshi, licha ya majukumu yako ambayo naelewa yanakuzonga sana siku hadi siku. Napenda nichukue fursa hii kwa niaba ya wanachama wa TPDF Lugalo Club, kwanza nikupongeze kwa kufanikisha sherehe za miaka 60 ya JWTZ na shindano ambalo unalifunga leo likiwa ni moja ya sherehe hizo. Aidha, nitoe shukrani za dhati kwa wageni waalikwa wote kwa kukubali kuchukua muda wenu kuwa nasi usiku huu katika hizi sherehe za ufungaji wa hili shindano. Afande mgeni rasmi, shindano hili ni mwendelezo na ni sehemu ya sherehe za kuadhimisha miaka 60 ya JWTZ ambazo zilisheheni matukio mengi sana ambayo kwa kweli yalionyesha ubora wa JWTZ chini ya uongozi wako. Nichukue fursa hii kuwashukuru NMB kwa kudhamini mashindano haya kwa takriban sasa miaka 7, na kila mwaka wanazidi kuyaboresha na hivyo kuleta mvuto wa kipekee unaoshawishi wachezaji kutoka klabu zingine nchini kuja kushiriki. Pia shindano hili kutokana na ubora wake, TGU imeyaweka katika kalenda yake ya kuwa miongoni mwa mashindano yao. Afande, nafurahi kukueleza kuwa benki ya NMB ambao wamedhamini mashindano haya kwa mwaka wa 7 mfululizo inadhihirisha ni jinsi gani ipo karibu na klabu yetu na pia kwa JWTZ kwa ujumla, na pia inarudisha fadhila kwa Watanzania. Pamoja na hilo, niwashukuru pia wadhamini wenza ambao ni kampuni ya Mohammed Enterprise Tanzania Limited, Serena Hotel, Toyota, Just Fit na Tanzania Breweries kwa kuunga mkono katika kufanikisha shindano hili. Naomba kwa ujumla wao wadhamini hawa tuwapigie makofi ya nguvu kabisa kwa moyo wa dhati. Nipende kuwapongeza wachezaji wote wa kulipwa na wachezaji wa ridhaa kutoka vilabu mbalimbali hapa nchini walioshiriki katika mashindano haya. Wachezaji walikuwa wengi sana. Kama alivyoeleza club captain kuwa ni zaidi ya wachezaji 200 wameshiriki katika ile shindano. Ni idadi kubwa sana wachezaji.
Na bado tuliweka limit kutokana na kwamba tungesema wote tuwakaribishe tusingeweza kudhibiti uendeshaji wa shindano hili. Na washiriki walikuwa wa jinsia zote. Kwa hiyo tumeshuhudia wanawake, wanaume kwa pamoja wanapambana katika hivi viwanja vyetu vya Lugalo. Maanisha kuwa JWTZ ina timu nzuri sana kwa sasa hivi, na hii imejidhihirisha pale ulipotupatia nafasi na ukaturuhusu kwenda kushiriki mashindano ya dunia ya SISM ya majeshi. Mwaka jana timu ilikwenda Marekani ikashiriki, na mwaka huu mwezi wa 6 timu imekwenda Zimbabwe, Victoria Falls. Kwa kweli mafanikio yaliyotokana na mashindano haya yamedhihirisha kuwa JWTZ sasa hivi ina timu nzuri yenye kuleta ushindani. Na katika mashindano haya yaliyofanyika nchini Zimbabwe, timu ya wanawake ya JWTZ ilichukua nafasi ya 3 na kutuletea hapa medali ya shaba. Naomba tuwapigie makofi. Pamoja na uwepo wa mafanikio hayo, bado timu hiyo nikwambie kwa haijakomaa sawa sawa, kwa sababu wachezaji wengi wanapata mafunzo katika level ya sisi wenyewe ya kienyeji. Tunafika mahala hatuna input kutoka labda walimu wa kigeni au walimu ambao wamepata mafunzo ya hali ya juu kufikia level ambayo wachezaji hawa wanaweza wakafundishwa mbinu mpya. Lakini pia nadhani sasa, afande mgeni rasmi, umefika wakati wa kutambua level ya klabu yako hii ya Lugalo kwa inahitaji sasa kutoka hapa tulipo, na namna pekee ya kufanya hivyo, aidha tulete walimu kutoka nje ambao watafundisha wachezaji wetu hapa na pia kufundisha wale walimu ambao watafundisha wenzao, ama tupeleke vijana wetu sehemu zile ambazo tunaweza kupata mafunzo ya kuwafundisha wachezaji wa gofu mbinu mpya. Kwa hiyo ni mchezo wa aina yake ambao haumkatishi tamaa mchezaji. Ukiharibu leo, unapanga kwa kesho nitakuja kujisahihisha, kwa hiyo utarudi tena. Na ukicheza vizuri unasema nataka je kesho nifanye vizuri zaidi. Na vile vile ni mchezo ambao hata kama ukishindwa kuna faida unaipata. Nilikuwa nasoma juzi namna gani ambavyo mcheza gofu ni nini ananufaika. Wanasema ni mchezo ambao katika michezo yote duniani ni mchezo ambao unakata calories nyingi sana. Mchezaji mzuri sana wa gofu akimaliza raundi moja viwanja 18, yule aliyecheza vizuri sana anakuwa ametembea si chini ya kilomita 9. Sasa unaweza ukapiga hesabu kutembea kilomita 9, na sio kutembea tu, kuna activities za kufanya, za kuswing, si kazi ndogo. Kuokota mpira inabidi uiname. Kwa hiyo unafanya mazoezi mengi sana, lakini yote hayo hujisikii kama unafanya kazi kubwa, kwa sababu lengo lako ni kucheza mpira wa gofu. Kwa hiyo faida ni kubwa sana zote, jamii kwa ujumla, kwani mchezo hauna tatizo lolote, hauna physical contract, hauna referee kusema sijui atakupa hongo, utatoa hongo, hakuna. Wewe mwenyewe unaweza ukacheza peke yako. Kwa hiyo nichukue rai kuwakaribisha majenerali wenzangu mlioko kwenye utumishi na wastaafu kuwa hapa ni sehemu ambayo unaweza uka maintain afya yako na unakutana na watu wengi sana. Afande mgeni rasmi, klabu yetu ina mradi wa kukuza vijana na watoto uliowapa zawadi, scores zao walizosoma hapa, mimi kama mwenyekiti sijazifikia bado. Kwa hiyo tunaposema hawa ni wachezaji wa kesho, hapana, hawa ni wachezaji tayari, kwa sababu wanacheza gofu kama watu wazima. Ni umri tu, lakini wana uwezo mkubwa sana kucheza. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru wazazi wa hawa watoto ambao wameshiriki mchezo huu Kwa kuwaruhusu watoto wao kuja kucheza kwa kujua kuwa wana imani kubwa na klabu yetu inayotokana pia na maudhui ya mchezo wenyewe, jinsi unavyomjenga mtoto kiafya na kiakili.